Naam, ni matumaini yangu nyote ni wazima, na kwa wale ambao kiafya hamko sawa, basi Mwenyezi Mungu awasimamie na awarudishe kwenye afya zenu. Na tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ni Dr. Mbewa tena katika masomo ya tiba asilia. Tiba asilia mitishamba kabisa hii ambayo haina kemikali zozote. Kwa siku ya leo tunakwenda kuangalia dawa hiyo hapo ambayo umeiona. Hiyo dawa inaitwa Italigula. Hiyo dawa inatokea Usukumani, lakini pia hata kwa watu kule Wanyamwezi pia ipo hii dawa Italigula. Italigula, yani hii dawa yani Italigula ni kutegua, yani hii inaenda kufungua mambo yakae sawa, inaenda kuweka mvuto mzuri katika mwili, inaenda kusafisha mwili wako. Sasa nitakuelekeza jinsi gani ya kusafisha mwili wako na kuufungua ili uweze kupata riziki mbalimbali ambazo zilikuwa zimefungwa. Utachukua hiyo dawa inaitwa Italigula, pita kwenye maduka ya dawa za asili, utaikuta hiyo dawa inaitwa Italigula. Kwa watu wa Mwanza ni rahisi sana kuipata hii dawa. Utaichukua hiyo Italigula, utachanganya na dawa inaitwa Nkanya. Utachukua Italigula, utachukua na dawa inaitwa Nkanya, utachanganya kwa pamoja, utakuwa unaoga hizi dawa ndani ya siku 7. Lakini unapooga usisahau kunuizia, kuweka manuizo ya wewe unahitaji iwe hii dawa ikatumikeje katika mambo yako. Kwa hapa mimi nimekuelekeza ukaitumie kama mvuto, kama kufungua mambo yako yaweze kwenda sawa. Mambo yalikuwa hayaendi sawa, kila unakopita njia zipo ovyo, mambo yamefungwa. Basi utachukua Italigula hii kwa ajili ya kufungua mambo yako. Utaweka na Nkanya, utakuwa unaoga. Lakini pia utachukua dawa zifuatazo ili uweke kwenye mafuta, uchanganye kwenye mafuta na uwe unajipakaza kwenye mafuta huku ukiweka manuizo kwamba napaka dawa hii iende kunifungulia mambo, iende kuniweka mimi niwe naheshimika, mtu yote akiniona basi asinichukulie mimi mwepesi mwepesi, yani anitetemekee, anione mimi wa tofauti kabisa, anione mimi mwenye uwadhifa mwingine. Kwa hiyo utachukua Itinginya, utachukua mti fedha, utachukua na Ichababira, utachukua hizi dawa zote tatu, utazichanganya kidogo kidogo, utaweka kwenye mafuta yako ya kupakaa. Mafuta ya kupakaa yawe yoyote, lakini ni nzuri zaidi ungeweka kwenye mafuta ya mzaituni uwe unapakaa. Lakini kama huna mafuta ya mzaituni, basi utaweka kwenye mafuta yoyote ya kupakaa ambayo wewe unapakaa, hata iwe rosheni ninaruhusiwa, wala haina madhara. Basi utakuwa unapakaa hizo dawa zako huku ukinuia, utakuwa unaoga hizo dawa zako mbili ambazo nimekutajia hapo, Italigula na Nkanya. Hizi dawa zinaenda kufungua mambo yako, mambo yanakaa sawa. Usiwe na hofu, mambo lazima yaende sawa. Kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana riziki yake. Lakini tu kuna baadhi ya watu wanauchafua mwili na wanabeba nyota, wanafanya vitu vyao wanavyojua wao, ili mradi tu kukuweka wewe nuksi. Basi hizi dawa kama ulikuwa una nuksi itaenda kukutoka. Mambo yalikuwa hayaendi vizuri, mambo yataenda vizuri. Tumia hizi dawa ndani ya siku 7 tu, matokeo mazuri utayaona. Hakika ni dawa nzuri sana. Na leo Dr. Mbewa nikaona nisiwe mchoyo wa fadhila, nisiwe mchoyo wa ujuzi, maana ujuzi huu hamna mtu ambaye amepewa bure, hamna mtu ambaye amepewa sijui ni vipi. Yani ujuzi unapata kutokana na Mungu mwenyewe anakuwezesha, kutokana na wewe upekuzi wako kuulizia baadhi ya mababu zetu, basi wanatuelekeza dawa vizuri kabisa. Dr. Mbewa katika Tiba Asilia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Dar es Salaam Gongo la Mboto ndiko tunakopatikana, au Mabibo Mwisho ndiko tunakopatikana. Karibu sana kwa Tiba Asilia, karibu sana kwa ushauri. Namba zangu za simu ni 0783 73 57 92 au 0626 10 40 51. WhatsApp namba ni 0783 73 57 92. Karibu sana kwa Tiba Asilia, karibu sana kwa ushauri mbalimbali. Inshallah Mungu awafanyie wepesi katika matatizo yenu. Mungu awafanyie wepesi katika maisha yenu, mambo yaweze kwenda vizuri. Unapotumia dawa mkumbuke na Mungu, maana bila Mungu hakuna chochote hapa duniani. Mungu ndiye muweza. Sisi tunatibu, lakini Mungu ndiyo anayetibu zaidi. Shukrani sana ndugu zangu, endeleeni kunisapoti ninapotoa haya masomo. Endeleeni kunifuatilia katika chaneli zangu za YouTube ninapotoa haya masomo. Ni masomo mazuri sana, ni masomo yenye faida. Kama hujaelewa utanipigia simu na utaniambia shida yako yoyote. Niko tayari kupokea simu zenu na kuanza kuwasaidia. Shukrani sana.